Bwana Yesu apewe sifa mtazamaji. Nikukaribishe sana sana ndani ya chumba cha siri. Leo tuna somo kama ni endelevu vile, ila tulinyamaza kidogo. Ni upendo, uaminifu.
Uaminifu.
Naanzaje kichwa cha somo?
Uaminifu, tunda la Roho.
Uaminifu, tunda la Roho, uaminifu.
La uaminifu.
Karibu sana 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 sana, lakini nikukumbusha hapo mwanzoni ubonyeze hapo subscribe hapo. Lakini pia maswali ama katika kuzungumza kwetu kuna mahali ambapo nataka kutuuliza swali ama unaweza kawa wewe mwenyewe unajibu, utusaidie kujibu au kuuliza swali, usinyamaze kimya.
Wewe
Karibu mama, mkaribishe Roho Mtakatifu, alafu tuingie kwenye maombi.
Amen. Amen. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, tunalibariki jina lako, tunalitukuza, tunaliinua. Asante kwa uaminifu wako mkubwa kwenye maisha yetu. Asante kwa wema na fadhili zako nyingi ambazo umeendelea kuziachilia kwetu. Ni siku nyingine tena umetupa watoto wako, tuko chumba cha siri. Asante kwa ajili ya ratiba ambayo yuko mbele yetu. Roho Mtakatifu, nguvu yetu, msaidizi wetu, mwalimu wetu, endelea kuwa pamoja nasi, ukawafundishe watoto wako na watumishi wako sawasawa na mapenzi ya Mungu. Asante kwa kuwa utaanza nasi, utamaliza pamoja nasi kwa utukufu wa Mungu. Tumeomba na kushukuru, amen.
Amen. Karibu sana mtazamaji. Hapo mwanzo nilimwambia mama tuingie kwenye maombi, alafu tuingie kwenye maombi. Wanasema mlimi una nini?
Hauna mfupa?
Hauna mfupa.
Unao.
Tunaingia kwenye kipindi, maombi ni mwishoni.
Mfupa unao Irene.
Maombi ni mwishoni hapo, usishie kati. Ukishia kati tunakosa maombi. Kwa hiyo lazima tuombe pamoja. Amina.
Amen.
Karibu mama.
Asante Irene, Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Andiko letu la ufunguzi linatoka Yakobo 1:22 hadi 20 na ngapi?
4.
Na nne. Maandiko yanasema iweni watendaji wa neno.
Wa neno.
Iweni watendaji, iweni watendaji wa neno, tusiwe wasikiaji.
Wa neno. Tusiwe wasikiaji tu. Lazima viende pamoja, lakini lazima tulisikie neno pia na tulitende.
Yani ni na kulitenda, maana huwezi kulitenda kama hujalisikia. Okay, ukilisikia ndo unalitenda.
Kabisa.
Okay, yeah, ni kitu kizuri. Mungu atusaidie na atupe neema ya kulitenda neno.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Kwa sababu kama hivi tunapomwambia mtazamaji asiposikia sasa atalitendaje? Kwa lazima asikie hapo alipo anasikiliza.
Asikie kwanza alafu atende. Barikiwe sana.
Amen.
Barikiwe Mungu.
Amina.
Amina. Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu nifungulie Wagalatia 5 22 anzia.
Wagalatia 5
Tuko kwenye tulistop kidogo, tulistop, lakini leo tumerudi. Roho Mtakatifu ameturudisha kwenye tunda la Roho. Tunda la Roho, na leo tuko tunda la Roho la uaminifu.
Oh, sasa. Uaminifu.
Uaminifu kama tunda la Roho ni tunda ambalo kwa kweli Mungu atusaidie.
Amina.
Sio kitu chepesi. Karibu.
Tutasoma Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 mpaka 24 au na Mungu anasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole kiasi.
Soma tu tujue
Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Na hao walio wa Kristo Yesu wameusulubishwa. Hivi ndio nilikuwa naendelea.
pamoja naye.
Wamesulubishwa, Wameusulubisha mwili pamoja na mwana mawazo yake mabaya na tazama na tamaa zake. Neno gumu.
Pole, pole.
Asante.
Bwana asifiwe.
Amen.
Umetuambia habari ya tunda la Roho kwamba ni furaha, ni upendo, amani. Umetueleza vitu vingi. Sasa umetufikisha kwenye kile ambacho tunacho leo, uaminifu.
Lakini hapa upendo tulishazungumza iko huko ndani ya YouTube tayari, furaha tayari, amani tayari, uvumilivu tayari, utu wema, fadhili tayari.
Zamani sana. Tayari, Kwa sasa tunaenda kwenye uaminifu.
Uaminifu.
Nini maana ya uaminifu? Tujue tufanyeje, basi itatusaidia. Na uaminifu wa Irene ni kitu kikubwa, ni kitu kikubwa sana.
Kitu kikubwa sana. Sasa.
Unapoaminiwa, hata Mungu anafurahi. Kwa maelezo machache naweza kusema uaminifu ni ile hali ya kutegemewa, kutobadilika. Ni hali ya kuaminiwa na watu wengine au kuaminiwa na Mungu kama anavyowaamini baadhi ya watu. Nirudie tena.
Rudia. Mtazamaji mwingine hajasikia vizuri.
Uaminifu ni ile hali ya kutegemewa, kutobadilika.
Unaniambia mimi sauti iko chini, wewe sauti iko chini.
Yaani Irene, the way you live, usibadilike.
Juzi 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 hapa tulikuwa maeneo yote,
Hapa nakutegemea kwenye nini? Nakutegemea, nimekuweka dukani kwangu, nimekuweka tu, nikikuweka labda dukani kwangu hapo nina pesa yangu iko pale, imeandikwa, mimi sipo.
maeneo yote ni hali ya kutegemewa, maeneo yote ya
Wewe ndio unashughulika na wateja, unashughulika na hizo pesa. Usipokuwa mwaminifu
kila ni hatari. Hujatenda neno, hujatenda neno, umekuwa msikiaji tu.
unaniangusha.
Kwa hiyo kutegemewa katika hali zote na kutoba, yani the way ulivyoanza ndio utakavyomaliza.
Na ikikosekana mmoja, yani nimejifunza kitu kimoja. Kuna kesi moja ambayo au kulikuwa kuna jambo ambalo nilikuwa naliombea kulitokea. Mtazamaji, najua unafuatilia, nitatoa ushuhuda, lakini ili ujenge na watu wengine. Nilichogundua hata katika nitoa kwenye habari ya biashara, ilikuwa ni habari kwenye ya biashara kwamba ni kuna mtazamaji mmoja ambaye ana biashara yake, lakini biashara ya hardware, si inaitwa hardware, ambayo inauza kila kitu, anauza mbao, misumari, simenti, yani wewe ambao ni unajenga, ukienda pale kwake hukosi kitu.
Ndio. Hardware, hardware. Hardware. Hakuna utakachokikosa. Ina maana utachukua mwanzo mwisho.
Sasa nilichokuja kukiona hichi kitu ni kama ni cha ajabu, au unaweza kama ukikosa mtu mmoja ambaye hana uaminifu, basi anaweza kasaishi na hao wote wakaingia kutoku ehe.
Yes, ya lipo hilo.
Kwa sababu huyo sasa yeye hapa kwenye mbao ana mtu, kwenye msumari ana mtu, kwenye simenti ana mtu, kwenye rangi ana mtu,
Kila kipande kina mtu wake.
kwenye bati ana mtu.
Ana mtu.
Lakini unaweza kujikuta wote hawa wanajikuta kwamba wote wamekuwa si waaminifu, lakini sio kwamba wanaiba siri siri, wanajuana, wizi wao wanajuana.
Wamechomana sindano. Yeah. Yes, wamechomana sindano.
Ni kitu ambacho nikija kushangaa sana. Kwa wote tumeambizana tujenge sasa, kila mtu awe na nyumba yake hapa, lakini tubebane.
Yaani huyu bosi lazima tumtafune.
Ehe, lakini tubebane. Mimi nitakuibia bati, wewe niibie simenti. Mimi nitakuibia mbao, wewe niibie nini msumari.
Misumari.
Hivyo hivyo kidogo kidogo mpaka tutakapomaliza kufanya nini, kujenga.
Kujenga nyumba zetu.
Kukafanyika hivi ni zaidi ya wafanyakazi kama 10 na.
Hebu niambie mwenye duka una hali gani?
Kwa hiyo unaweza kujikuta baadaye kuja kushtuka, mbona vitu haviendi, mbona mambo yako hivi, kuja kushtuka watu wameshamaliza na kujenga nyumba zao tayari.
Nyumba zao tayari. Alalala, Irene.
Kwanza kujikuta, ina maana sidhani kama wote walianzisha, ina maana ni kila tusemeje, yamkini ni mmoja tu akasawishi wengi.
Yes, akashawishi wengine.
Wewe unaonaje hili wazo? Wewe unaonaje hili wazo? Unaonaje hili wazo? Kila mtu ndio, kila mtu ndio, kila mtu ndio, kila mtu ndio.
Eti ndio tufanye, ndio tufanye.
Kwa tunafanyaje?
Tutaanza hivi. Mpango anaupanga vizuri na unachoreka.
Yeye kazi yake ni kutoa simenti, ila pesa analipia kule. Sasa wewe hapo sasa unaletewa risiti. Risiti anasema nipe simenti 10 au nipe simenti 50.
Kumbe ana ngapi zinaenda kwa yule?
Lakini katika kutoa hapo vinaambatana, sio 50 tu peke yake.
Ina maana kuna 10 zitaongezeka.
Anaweza katoa 70, anaweza katoa labda 100 hivi, kwa sababu simenti ni nyingi.
60.
Kwa maana haya, na wewe anakuja mteja wa mbao, nahitaji mbao,
Mpe mbao za 500,000.
unazidisha.
Unazidisha.
Kwa hiyo zinatoka, kwamba najua kabisa hapa hapa ndio njia zenyewe sio zinatoka. Kwa hiyo ni kitu ambacho nakuja kushangaa, lakini Mungu atabaki kuwa Mungu.
Irene, kitu kigumu. Amina, amina.
Ndio maana nawashauri sana watu wanaofanya biashara, hata wewe ambaye hufanyi biashara unapokea mshahara mwisho wa mwezi, yaani si niseme mkabidhi Yesu.
Yes, yeah.
Yaani ukimkabidhi Mungu tu, alo, ataiba, lakini wanasema ya mwezi 40 na iko siku vitarudi na vitarudi, kwa sababu haiwezekani wewe kila siku asubuhi umwambie Mungu, ninauza simenti, nauza mbao, nauza hiki, nauza hiki, nauza hiki, ninakushukuru kwa ajili ya Beatrice ambayo imesimama pale kwenye lile duka ananiuzia 1 2 3.
Zitafika. Hata msumari nauza nini nauza. Yeah. Kwa ajili ya huyo, kwa ajili ya yule.
Yesu, naomba ulinzi wako. Lakini pia katika faida ambazo nazipata, humsa huyu Mungu namtolea 10% zake nampa. Lakini ukirudi katika maandiko, Mungu anasemaje katika Malaki? Anasema nitamkemea yeye alaye. Kwa maana hiyo sasa wewe unaona kama ni sirini, utafanya siri, lakini kwa siku wazi utaonekana.
Ndo hao waliojiunga.
Lakini namshukuru Mungu tulivyoingia, alivyogundua kuna wizi umefanyika, tulivyoingia kwenye maombi, alo, hakuna mtu nyumba zote zilikamatwa.
Asante Yesu.
Namshukuru Mungu zikarudishwa pia kwa ajili ya kuuzwa ili hela irudi.
Ili huyu afidiwe hela yake.
Kwa hiyo nikasema Mungu atabaki kuwa Mungu.
Siku zote unajua watu tunafanya vitu Irene kama vile Mungu hayupo.
Ehe. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia kina, kwa sababu ninashuhudia na kijua, nikaona nikiingiza hapa ni miongoni uaminifu.
Ni moja ya somo letu ambalo
Ehe, uaminifu jamani, tuwe waaminifu.
tunatembea nalo leo. Na kama tulivyotangulia kusema, uaminifu ni ile hali ya kutegemewa, kutobadilika. Yaani Irene, ukiamua kutegemewa, ina maana Pale pale ulipofanya kazi hiyo. Ina maana huyo mtu bosi wako anaona thamani yako, anaona kuna kitu anaweza kukufanyia kuliko hata wewe ile nyumba ambayo umejenga kwa kuiba, alafu kakosa amani nayo, sio cha kwako.
Yeah. Sio cha kwako, unajua kabisa hiki yani
Kwa hiyo kitakutesa, upo ndio, lakini utakuwa hauna amani kwa sababu ya Sasa hebu Irene tafuta Ayubu 1:8.
kabisa. Ayubu 1:8.
Tafuta Ayubu 1:8, hebu tusome hapo tuone kitu.
Ayubu 1:8, neno la Mungu linasema hivi: Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu.
Amina. Bwana asifiwe. Naomba na mimi niongezee Ayubu hiyo hiyo 2:3.
Amina. Ndiyo.
Nafikiri haipishani, lakini hata tuisome. Unajua neno linapokaziwa Irene, huwa kuna kitu Mungu anakitaka hapo.
Sawa sawa.
Tuwe makini sana na unapoona neno limerudiwa limerudiwa. Anasema Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu na mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Naye hata sasa anashikamana na utimilifu wake, ujapokuwa ulinichochea juu yake ili nimwangamize pasipokuwa na sababu. Bwana asifiwe.
Amen.
Nenda tena Luka 3:21. Wakati unaitafuta mimi niende B. B, uaminifu ni hali ya kutunza mali, fedha, vitu, kazi, muda vya wengine bila kuvitumia, hata kama una shida uvigusi.
Luka 8.
Luka 3:21. Luka 3:21.
Neno Mungu nasema, ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa na Yesu naye amebatizwa, naye anaomba, mbingu zifunuke, zilifunuka. Mpaka wapi?
Nimesema Luka 3:21.
Sawa, nimemaliza.
Amina. Hebu soma Hosea 12:7. Hosea kama umeiona haraka. Kwa nini mbingu zilifunuka? Uaminifu wa Kristo mbele za Mungu.
Hosea ngapi?
Hosea 12:7. Ngoja niisome. Ni mchuuzi, mizani ya udanganyifu i mkononi mwake, anapenda kudhurumu. Ina maana sio mwaminifu.
Ni mchuuzi, mizani ya udanganyifu.
ya udanganyifu ipo. Kwa hiyo unaona kuna vitu ambavyo watu wanavifanya na Mungu anajua. Wakati mwingine
Yani tuseme, yani usema ukweli, duniani sasa hivi uaminifu umekuwa mdogo.
haupo. Useme mdogo, haupo.
Yani ukija yani katika yani sehemu nyingi, yani sehemu
Irene, somo lina shida gani leo? Mbona kama sauti yako siisomi?
yani najaribu kupata picha jinsi dunia jinsi ilivyo na maisha yetu jinsi ilivyo, ukija katika swala zima la elimu bado uaminifu bado hamna, kwa sababu mara nyingi unakuta naomba na wanachuo hapa anavyokwama yani amemaliza sasa, nisemeje si Kiswahili, kuingia kwenye mahafali ushamaliza, yani ndo ana dakika za mwisho anazuiliwa, anaambiwa kuna moja mbili hujakamilisha, huwezi kuingia kwenye graduation. So, sasa unaweza kujikuta kwamba anayemkwamisha ni mtu mmoja tu ambaye yamkini amemtongoza, amemkataa, akasema nitakukomesha, naambia nitakukomesha, yani najua mahali nitakaye kukomesha.
Amemkataa.
Kwa hiyo sasa unamharibia.
Unamharibia mtu.
Yani sasa uaminifu wako katika kazi yako ambayo Mungu alikuitia pale, yani kwa nini umkomeshe huyu?
Uko wapi? Uko wapi?
Kwa nini umkwamishe?
Kwa alafu juu ya nini? Juu ya nini?
Ina maana huna uaminifu katika kazi yako.
Unataka nini?
Unatafuta cha kwako ambacho unakitaka kwenye akili yako, ndo hapo hapo unaona hiki nitakuangusha. Sio kitu kizuri.
Kama hapa uaminifu ni hali ya kutunza mali, fedha, vitu, kazi ulionayo, hebu ifanye kwa uaminifu. Unafundisha watoto, wafundishe kwa uaminifu. Una haja ya kuwatongoza, una haja ya kuwaingizia ajenda zako.
Sawa.
Mungu atusaidie Irene. Mfano, mtu awi mwenye dhambi kwa sababu anatenda dhambi, bali mtu anatenda kwa sababu yeye ni mwenye dhambi. Vivyo hivyo mtu anatenda matendo ya uaminifu kwa sababu tunda la uaminifu limekwisha mfanya mwaminifu. Hebu soma Mithali 25.
Mithali 25.
Nenda 13. Mithali. Pole mtumishi, maandiko ni mengi.
Mithali 25
Mithali 25
mstari wa 3.
mstari wa 13. 25:13.
Nasema kama baridi ya theluji wakati wa mavuno, ndivyo alivyo mjumbe mwaminifu kwao wamtumao.
Malizi?
Kumbe nilikuwa sijamaliza. Nasema kwa maana kuwaburudisha bwana wa zake nafsi zao. Narudia tena kusoma mstari wa 13.
Hebu irudie isome
Nasema kama baridi ya theluji wakati wa mavuno, ndivyo alivyo mjumbe mwaminifu kwao wamtumao, kwa maana huwaburudisha bwana zake nafsi zao.
Nafsi zao. Umelielewa vizuri Aini? Umelielewa? Naomba niongezee hii. Ni Mithali hiyo hiyo 25:19. Anasema kumtumaini asiye mwaminifu wakati wa taabu ni kama jino lililovunjika na mguu ulioteguka. Kumtumaini asiye mwaminifu. Kwa hiyo Irene, naona sura ya uaminifu ilivyokuwa kwenye maisha yetu, picha ya uaminifu ilivyokuwa kwenye maisha yetu. Je, tumo kwenye tunda la Roho la uaminifu? Watu wa Mungu tumo?
Halo. Uongo umejaa. Huu uaminifu umekosekana kwa sababu ya uongo.
Mambo mengi, mambo mengi Irene.
Lakini pia yani kutokuwa mwaminifu, kuna vitu vingi vimebeba. Kuna mwingine anakuta ni mwizi. Kama hao walikuwa tunatolea mfano kwamba wameambizana, tunaambiana wewe niibie hiki, wewe niibie hiki. Ina maana kwamba yani
Yaani mko kwenye himaya ya mtu, anawalipa mshahara, anafanya vitu vizuri kwenu.
Wewe fikiria, yani wewe fikiria.
Inawezekana unaumwa, ana toil kwa ajili yako ili upone, lakini wewe umekaa kabisa kikao, tuanze kufanya, sisi tunataka tujenge. Wewe chukua simenti, wewe chukua mbao.
Sasa kama ndio hivyo, mko kama watu 10, ina maana wote wa 10 mtaitegemea huu msumari hapa. Wote 10 mtategemea hii simenti hapa.
Ina maana mnafilisi duka bila nyewe wenyewe kujua.
Wote 10, kwa sababu huwezi kujenga bila vitu vyote hivi.
Ndio nakwambia, yani Irene, ni kwa sio jambo jepesi.
Lazima nitaingia hapo, nitaingia hapa, nitaingia hapa. Sasa unaweza kukuta kwamba ndaya ndani ya mwaka mzima tumeiba, umemrudisha mtu nyuma kiasi gani?
Na bado anakulipa mshahara Irene.
Na bado anakulipa mshahara, bado anakuthamini, anakulisha.
Oh, Mungu atusamehe. Irene, Mungu atusamehe. Yaani ni toba ya nguvu. Na inawezekana ndio vitu vinafanyika maeneo mengi.
Yanaweza kaa ni maeneo mengi, alafu unaweza kukuta mtu yuko busy haujui, mpaka uje ugundue nimeibiwa si leo. Au umemweka mtu dukani, umeweka nguo nyingi, duka labda kuuza nguo. Una nguo ngapi? Labda unauza duka la nguo za watoto. Wewe umefungua na wewe uko busy, una ofisi yako, ni lazima kazi zote ziende.
Mafurushi na mafurushi.
Ofisi kazi ziende, na huku dukani lazima kuuzike. Kwa hiyo huwezi kujigawa. Kwa vyote vile lazima utafute mtu tu mweke hapo. Wewe fikiria atakuwa amekuibia nguo ngapi? Wewe ukirudi kazini hata kama ukipita hapo ataanza kuzihesabu.
Sio rahisi Irene, sio rahisi.
Sio rahisi. Si ndio?
Sio rahisi.
Mpaka uje ugundue huyu mtu ameniibia, si leo.
Yaani kama ni
Na mpaka uje ugundue ujue kabisa amekuibia kwa kiwango kikubwa sana. Kwa sababu wewe duka lako unakuta limejaa kweli kweli.
yaani unaweza ukasema
Ama kama ni vyombo vimejaa. Wewe utaanza kwa sababu hizi sahani zilikuwa ngapi?
vijiko zilikuwa dazeni ngapi, nini zilikuwa na ngapi nini.
Hivi vijiko vilikuwa vingapi? Yaani hivyo, yani ni kazi ambayo si ndogo.
Kwa hiyo inahitaji uaminifu kama tunda la Roho.
Inahitaji uaminifu.
Mungu atusaidie Irene. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati tunaendelea, si inasema uaminifu ni hali ya kutunza makubaliano au agano au mkataba, yaende kama mlivyokubaliana. Irene, kuna watu mnaingia mkataba leo, mnakubaliana hiki, lakini from nowhere unashangaa haipo tena. Unashangaa haipo tena. Ni kwa nini? Kukosekana kwa uaminifu.
Uaminifu hamna.
Hebu nisomee Mwanzo 15.
Kwa sababu sasa hata kama ni mimi nimekupa mkataba wangu utakaa na mimi ndani ya mwaka mzima.
Ndani ya nakwambia
Alafu ndani ya mwezi mmoja umeshaanza kuniibia. Mimi nitawezaje kuishi na wewe tena? Si lazima tu utoke. Yaani lazima nikutoe.
lazima. Hebu soma Mwanzo tusikie anasemaje.
Mwanzo ngapi?
15:3 hadi 7.
Mwanzo 13 mstari wa 3 hadi nasema Ibrahimu, mimi naenda kusoma hivyo.
Wa 7. Abraham.
Abrahamu akasema, tazama hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hata kurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakaye kurithi. Mstari wa 5 anasema akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni kazihesabu nyota. Tazama mbinguni kazihesabu nyota, kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Akamwamini Bwana, naye akamhesabia jambo hili. Ngoja nirudie mstari wa 6. Akamwamini Bwana, naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. Kisha akamwambia, mimi ni Bwana
Kuleta
niliyekuleta kutoka
wa Wakaldayo.
Uru wa Wakaldayo, nikupe nchi hii ili urithi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nafikiri hiki kitu hakihitaji hata kuongezea chochote. Tunaendelea kuiona Mungu ni mwaminifu siku zote kwenye maisha yetu. Hapa anamwambia Abraham, tazama hukunipa uzao. Huyu Abraham anamwambia Mungu 1, 2, 3. Lakini Mungu anamwambia mimi ni mimi ambaye siwezi kukataa kitu ambacho tayari nimeshapanga kukifanya kwako. Ni uaminifu mkubwa. Lakini leo Irene, mimi naweza ni kama mwanadamu naweza nikasema kitu lakini nisikitimize, ila Mungu
Kabisa. Lakini hapa aliambiwa kwamba yani watakaye rithi ni wale ambao watatoka kwenye viuno vyako. Kwa maana hiyo hapa yeye Ibrahimu aliona kwamba alikuwa amechelewa kupata mtoto, na alitaka tu huyo huyo ambaye yuko kwenye malango yake ndio huyo huyo ampe urithi.
nani ana yes ndo
Mungu akamwambia hapana, atakayechukua urithi ni yule kwenye viuno vyake. Kwa hiyo uvumilivu na uaminifu pia, yani lazima tuwe waaminifu, sababu uaminifu ukikosekana hapa, ina maana huyu akaingia kumridhisha mtu ambaye hajatoka kwenye viuno vyake.
yeah, vina sana. Ni hatari kubwa, ni hatari kubwa.
Na Mungu alikataa, akasema hapana. Asema yeye atabaki kuwa Mungu. Ndio maana yeye ni kama ukiweza kuhesabu hizi nyota, utaweza kuhesabu hizo nyota zote, ndivyo nini? Yaani kama vile ni kipimo ambacho alikuwa anapewa cha imani. Sasa kama mimi naweza kuhesabu nyota zote kwa dunia nzima hii, unaweza kuhesabu.
Akasema maana ukiinua hivi unaona kama vile hata hesabu yake haifanyi nini.
Kwa kweli.
Kuna parefu, lakini ngoja nisome kidogo.
Sawa sawa.
Ni Mwanzo hiyo hiyo.
Tumempa mtazamaji neno leo nyingi, sijui kama anaandika. Ila leo kwa somo limejaa nyuma.
Anasema Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99 Bwana akamtokea. Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana. Abrahamu akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa.
Umesoma neno lakini hujamwambia mtazamaji ni wapi.
Ni Mwanzo 17 nimesema.
Okay, sawa sawa.
Mwanzo 17:1 hadi 14. Natamani niikatishe, lakini yeye aendelee.
Sawa.
Mwanzo 17:1 aende mpaka 14. Katika kutimiza agano hapa Mungu anaangalia Israeli, mipaka yao na Waisraeli wanapotahiriwa, ile damu ya agano inamkumbusha Mungu juu ya agano lake na Ibrahim mtumishi wake.
Sawa sawa.
Bwana asifiwe.
Amina.
Uaminifu kama tunda la Roho sio kwa ajili ya mtu binafsi. Yaani Irene, tunda la Roho la uaminifu kwako sio kwa ajili yako, ni kwa ajili ya Amen.
Watu wenye kuzunguka.
Bwana asifiwe.
Kwa sababu usipokuwa mwaminifu unaumiza wale wote ambao wamekuzunguka.
Yeah. Hebu soma Yohana 15:1 hadi 8.
So kwako tu. Yohana 15:1
Unaweza kusoma hata mistari miwili alafu tunampa assignment mtazamaji kwamba aendelee na hizo, aone kitu, apokee kitu. Yohana 15.
mstari wa kwanza.
Mungu anasema mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa.
Samahani Irene, sauti yako leo ina shida gani?
Ngoja nicheck. Sauti mbona kubwa sana?
Hapana.
Narudia tena mstari wa kwanza, Yohana 15 mstari wa kwanza anasema mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima.
Karibu.
Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulistahifisha. Kiswahili kigumu. Ili lizidi kuzaa. Nyinyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu. Mstari wa 5. Mimi ni mzabibu, nyinyi ni matawi. Akaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi nyinyi hamwezi kufanya neno lolote.
Amina. Bwana asifiwe.
Naomba niishie hapo.
Bwana asifiwe. Hiyo 6, 7 na 8, mtazamaji, assignment yako kuitafuta na kuipitia.
Amen. Kumalizia. Sawa.
Hapa Mkristo anatakiwa azae matunda Irene, mimi na wewe na mtazamaji na wote tunatakiwa tuzae matunda.
Sasa usipokuwa mwaminifu utazaje matunda?
Sio rahisi, ndio maana nasema nisipokaa ndani yako na wewe kukaa ndani yangu hakuna kitakacho. Kwa hiyo lazima tuhakikishe Yesu yuko ndani yetu.
Tuwe waaminifu.
Bwana asifiwe. Tuwe waaminifu mbele zake.
Kuishi ndani ya Kristo. Tuwe waaminifu.
Sasa kuna maswali ya kujiuliza.
Tuwe waaminifu.
Mimi nimezaa matunda gani? Yaani kila mmoja ajiulize, nimezaa nini? Nimezaa matunda gani?
Kwenye eneo la uaminifu hapa.
Maeneo yote ya maisha ulionayo, tumezaa nini? Tuna matunda gani ambayo watu wakiangalia kwetu wanayaona?
Katika dunia ambayo tunaishi, tumemzalia Mungu matunda gani?
Anaona nini? Anaona matunda gani?
Moja kwa moja naweza nikawa nina majibu ambayo yanaweza akawa ndani yangu, mimi naweza kana majibu, naweza nisiweze kujibu, lakini naamini yapo. Yapo sio 100% angalau labda 80%, 70 yapo. Kwa sababu Mungu ametuambia hapa kabisa kwamba tawi haliwezi kuzaa kama halipo ndani ya mzabibu.
Pasipo.
Kwa hiyo lazima tawi liwe ndani ya mzabibu ndio liweze kuzaa mzabibu. Kwa hiyo mimi ninachosema, yani katika safari naweza kujiangalia katika safari yangu ya kumtumikia Mungu. Sio, umeelewa? Yaani siwezi kumtumikia Mungu, siwezi kuitwa mtumishi kama mimi mwenyewe sijakaa, si kama naeleweka.
Nakuelewa.
Ehe. Kwa maana hiyo sasa ni yani nitamlisha na nini huyu mtu kama na mimi sijakaa ndani ya Yesu vizuri na Mungu kuniongoza ama kunielewesha ama kunipa kile ambacho nataka kumpatia huyu. Kwa hiyo sasa kile ambacho namlisha huyu, niona hakika na mimi ndani yangu Mungu ananilisha. Sasa ni kama naweza kujibu vizuri, sinaeleweka hapo.
Yaani mimi nakuelewa vizuri, naamini kabisa na mtazamaji anakuelewa.
Sawa sawa sawa. Kwa hiyo naweza kwenye eneo hilo tu kuna kitu ambacho kimezaliwa au si niseme ulizaliwa ni faida.
Yaani Mungu ananufaika na wewe. Mungu ananufaika na wewe. Yaani kuna matunda ambayo unamzalia Mungu.
Kuna matunda ambayo kwa sababu kwa huyo kijana ambao kuna vijana ambao kwa kweli wamepita kwangu na ambao nimepa ushauri wamefanyia kazi, unakuta wanaenda kwenye ile njia ambayo nimewashauri ambayo ni njia ni ya kuzaa matunda, tuseme yani njia ya kimungu au njia ya si nisemeje?
Nataka na mtazamaji ajue, Mungu ananufaika na yeye. Njia ya kimungu ndio.
Njia ya kimungu, ehe. Yaani kuishi kwenye Mapenzi ya Mungu.
mapenzi ya Mungu.
Lakini pia kwa yule ambaye alipigwa katika ulimwengu wa roho akaumia katika ulimwengu wa mwili, anamkimbilia Yesu ambaye kupitia mimi mwenyewe. Kwa unavyoitia jina lake yeye hapo, kwa huyo mtu anafunguliwa. Ni tayari umefanya nini? Umezaa matunda, kwa sababu tayari huyu mtu amepona kupitia Mungu, amemponya kupitia wewe. Sasa mimi hapa ningekuwa siko tayari kumuombea huyu, kwa maana Mungu ni roho, yani asingeweza kupata msaada, labda angeenda kupata msaada kwa mtu mwingine. Kwa hiyo nahisi nikaweza kujibu kwa namna hiyo.
Umejibu, ila leo natamani kama ningekuwa mwalimu fulani ningekuchapa. Leo sauti yako hutaki kabisa leo sauti yako umeinyima kabisa.
Sauti ya mtazamaji anasikia vizuri kabisa. Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nataka mtazamaji ajiulize swali kwa kile ambacho Mungu ameweka ndani yake kinazama.
Kile muulize tena swali. Anaweza kama amesahau. Muulize tena.
Nisaidie kumuuliza.
Swali la mama linasema hivi, umezaa matunda gani? Umeelewa?
Ndio.
Umemzalia Mungu matunda gani katika dunia hii au katika maisha haya tunavyoishi? Kwa sababu somo zima leo tunasema habari wa uaminifu.
Uaminifu kama tunda la Roho.
Sasa katika wewe safari yako wewe ni mwaminifu au si mwaminifu? Ndio. Katika uaminifu wako umemzalia Mungu matunda gani ambalo yani ilo tunda ambalo yani kisha tukizungumza habari ya tunda, mimi sili peke yangu.
Yeah.
Kwa ile tunda ambalo umelizaa hutaweza kula peke yako, na huyu ambaye anakula. Kwa hiyo analipokeaje ile tunda lako? Ni tamu, chachu, yani ni bichi, limeiva, yani ni la namna gani?
Ni tunda jema, ni tunda zuri, ni tunda baya.
Ni tuseme kama ni fumbo Mungu ametuambia kwenye habari ya matunda, lakini ukiangalia ni matunda yako mengi. Kuna mengine ambayo mtu hayataki, kuna mengine yanapendwa karibia na kila mtu, lakini kuna lile ambalo yani inategemea wewe, yani wewe ni mtu wa namna gani mpaka ulipokee. Kuna mwingine mimi hata silijui bwana, mimi siwezi kupokea, yani siwezi kulitumia au siwezi kutumia kitu ambacho sijawahi kukila. Lakini kuna lile ambalo nakuta linajulikana hata mtoto mdogo ukiliangalia hivi anajua kabisa
Ili ni hili.
ni tunda fulani. Kwa hiyo Mungu atusaidie tujiulize maswali.
Amen.
Hilo ni swali la mtu mwenyewe binafsi.
Ya, ajitafute, ajue, apaone, aanze, kwa sababu hujachelewa.
Yaani kama kuna mahali unajua kabisa sijamzalia Mungu matunda. Kama kuna mahali unajua kabisa sijamzalia Mungu matunda, yaani atakuwa ujitafute angalau na wewe uwe na matunda ambao mtu akiangalia anasema natamani sana ile tunda ambalo liko kwa fulani.
Anayaona.
Amen.
Amina. Kuna hili andiko linaongelea habari ya talanta, ni Mathayo 25:20 hadi 23. Nilisoma au tuliache? Tumwachie assignment.
Hivi kuna mtu ambaye alijui linone kweli?
Okay, okay, anasema natamani tumwachie assignment, tumpe assignment.
Kumbushe, mpenda labda ajui. Aseme.
Unajua Bwana
Kuna talanta 5, kuna 10 na kuna 1.
na kila mmoja
Sasa yule mwenye kuficha alifikiri amefanya kitu cha maana sana.
yule naye alikuwa na heka heka yake.
Sasa wewe usifiche. Mimi ninataka niongelee kwa staili ya namna hii. Usifiche kile kipawa, kile kitu ambacho unacho ndani yako kwako ambacho kinaenda kuzalisha. Yesu ni si niseme hivyo. Yaani huyu alifukia, huyu tuseme alificha, alifikiria kwamba atamfurahishia Bwana. Bwana kumbe alitaka kwamba akizalishe Mungu apate faida.
Kumbe Bwana apate faida.
Kwa hiyo kile ambacho nacho hebu kizalishe.
Faida.
Yaani ile elimu ulionayo, hebu kuwa mwaminifu mbele za Bwana, mfundishe yule na yeye apate kitu.
Na kitakuletea faida. Ya.
Yaani wewe hapo unaweza kujikuta mfano tu mdogo, unasema wewe ni fundi cherehani au wewe ni mwalimu wa ufundi wa kushona nguo. Kwa hiyo sasa wewe kikarama anakuja, yani nakuja mtu kama mimi hapa sijui kushona. Natamani na mimi nijue kushona. Sasa ukiniringia ringia, ukaniacha pasipo kunifundisha, sitajua.
Yes.
Sitajua.
Yeah.
Sasa tunda gani umelidondosha sasa?
Wewe ambalo umezaa, eh?
Umedondosha, yani hakuna matunda ambayo umezaa tena. Yani hakuna kitu ambacho umezaa. Lakini kumbe kunifundisha mimi kwa upendo, kwa uaminifu, umezaa tunda.
Tayari umezaa matunda na umeubariki moyo wa Mungu.
Kwa sababu mimi hapa na mimi nitaenda kufundisha mwingine. Na mwingine naye hivyo hivyo hivyo. Kwa hiyo kuna kitu ambacho umekizalisha kikubwa sana, lakini chanzo ni wapi? Ni wewe mwenyewe. Yaani ulichonifundisha mimi na mimi nikaenda kufundisha, yani ikawa ni hivyo. Yani kuna kitu kikubwa, yani kuna kitu kikubwa umekifanya pasipo hata wewe mwenyewe saa zingine kujua.
Ni kweli.
Lakini ni kwa uaminifu. Saa zingine mtu unakuta unafundisha mtu, umfundishe kwa uaminifu, ndio shida ndio iko hapo.
Ya, huo nao mtihani mwingine. Mungu atusaidie.
Kwa sasa unaweza kujikuta kwamba mtu kama kwa mfano, tolea mfano mdogo kwa ambao wanapika keki. Unaweza kukuta mtu ana mimi natamani kujifunza keki.
Hebu ishia hapo kwanza. Ishia hapo kwanza.
So yani ni vitu ambavyo vipo.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Mimi nilitaka kutoa mfano wa keki nashangaa na endelea mtumishi.
Kwa sababu labda tunajua habari ya keki za hapo, kwa sababu ni tamu sana.
Endelea, endelea.
Kwa hiyo nakuja kwako ili nifundishe kupika keki. Wewe unaanza kutazama vingine ambavyo yani si nisemeje, huyu nikimfundisha anaweza kaninyang'anya wateja. Kumbe ni kitu ambacho si kweli. Lakini pia ukiamua sawa na kufundisha, unaambia lazima ulipe gharama. Nalipa gharama kwa ajili ya unifundishe nielewe na mimi nisimame kama wewe ulivyosimama. Lakini unakuwa si mwaminifu. Unachokuja kunifundisha hapa si hicho ambacho, yani hunifundisha 100%, si hicho unachokifanya wewe.
Wewe unakifanya, wewe unakifanya ya.
Lazima unifiche fiche pale. Kwa hiyo ninapokwenda kule sitaweza kusimama vizuri. Yani kutakuwa kuna shida kidogo kwa sababu hujanifundisha 100%.
Bado kutakuwa kuna miss kitu kwenye keki yangu.
Hebu tuache, tuwe waaminifu.
Mimi Irene, ngoja.
Tuwe waaminifu. Yaani ukiwa mwaminifu ukiliachilia kwako yani hiki na Mungu pia kuna namna ambayo anaendelea Kuachilia vitu vizuri zaidi, au wateja au kazi hiyo ikawa ni kubwa zaidi. Lakini ukiwa umemfinya, yani umembana, alo, ujue kwamba kuna mahali pia na wewe unajibana, yani ujue kuna mahali na wewe unajipunguzia kitu.
Irene, umeongea habari ya keki, umenikumbusha kitu. Mimi kuna dada mmoja.
Sasa sauti kidogo na wewe umeniambia mimi sauti yangu iko dogo.
Mimi kwangu mbona bonge hivi?
Nahisi hiyo hiyo shuhuda nahisi wa kuumizwa huo.
Huyo dada bwana akaja anataka kujifunza keki. Nikamwambia okay. Sasa tukafundishana tukamaliza, akatoboa akaenda pazuri. Sasa mtu mmoja akanifuata akaniambia, wewe akili yako iko sawa? Nikamuuliza ehe. Sasa mimi mtu akishaniuliza akili yangu iko sawa, huwa nataka nitulie vizuri ili nione.
Kwa nini ameiona haiko sawa?
Akaniambia ndio iko sawa. Akasema unamfundisha mtu keki, kwa hiyo unataka wateja wako. Nikamwambia we, ina maana Morogoro nzima hii mimi atachukua wateja wangu? Mimi wateja wangu watabaki pale pale na yeye ataenda kupata wa kwake. Akasema hapana. Akasema watu mbona hatufanyi? Nikamwambia ni nyie.
Ndio imani hiyo ambayo sasa ni imani ambayo ni sio nzuri.
Nikamwambia ni nyie, mimi siko hivyo. Mimi hata ukitaka kitu. Akasema, ah. Yaani kwa kweli akapata tabu. Sasa siku moja mimi Irene sikuwa na hela. Sikuwa na hela. Yule dada mvua za keki zikajaa kwake. Bwana akambariki. Akaja na bahasha. Ameniletea.
Anakumbuka kwenda kumshukuru Mungu kupitia huyo mtu aliyomfundisha.
Naona. Sasa nisingemfundisha Irene, hiyo bahasha ningeinani?
Sawa kabisa. Ungeipata. Lakini pia yani kuna kitu kikubwa ambayo pia na wenyewe kimefanyika katika ulimwengu wa roho ambaye unakuja kuona matokeo yake baadaye, au unaweza kuona kwa muda mrefu kidogo, au unaweza kuona kwa muda mfupi, kutokana na hicho kitu ni kitu gani ambacho amekifanya kwa huyo mtu. Amina.
Amina. Bwana asifiwe.
Sio leo tu unasema tunachochora, sisi tumeenda wapi?
Jambo Hatujachochora. Tuko mle mle, tuko mle mle.
Tuko vizuri.
Tuko vizuri.
Haya, sawa.
Jambo la pili, Mkristo anatakiwa kuwa mwaminifu kwa watu ambao Mungu ametupa tukae nao. Mimi na wewe Irene, Bwana ametupa watu. Kwa hiyo tuwe waaminifu kwao. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ninaamini hata mtazamaji, ninaamini hata mtu yote, kwa mtu ambaye Mungu amekupa lazima uwe mwaminifu kwake. Unaweza usifike asilimia kama ulivyoongea mwanzo, 100%, lakini jitahidi hata kuelekea, sio dhambi, si ndio Irene?
Sawa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nitafutie Luka 12:35. Uaminifu wa Mungu. Mungu ni mwaminifu katika viumbe wake wote, kuwatendea mema na kuwatimizia ahadi zake. Nasi tunanufaika na uaminifu wa Mungu. Kama uaminifu wa Mungu ni mzuri kwetu, kwa nini na sisi tusifanye uaminifu kwa wengine? Shida iko wapi Irene, ukiwa mwaminifu mbele za hao ambao uko nao? Shida iko wapi? Unakupunguzia nini? Hebu usipokuwa mwaminifu unapungukiwa na nini?
Ndio kama hivi mawazo yanapokuja sasa, huyo mtu alikuwa anamfundisha keki anaambia kwa nini namfundisha 100% atanyang'anywa wateja.
Huyu anasema Kweli jamani.
Ndivyo ilivyo, hata mtu unakuta ni fundi anatoka kumfundisha mwanafunzi akae vizuri, hawezi kumfundisha asilimia mia moja kwa sababu najua ni kufundisha atanyang'anya wateja.
Sasa nikwambie kitu. Nikwambie kitu, kuna siku nilikuwa na kazi ya keki, nikawa ratiba yangu iko imebanwa, nikamtafuta, alitengeneza keki na zikaenda. Umeona eh? Kwa hiyo Irene, kuna vitu umeona eh?
Unakuwa ni faida pia kwako.
Kuna vitu tunavifanya hatuangaliagi sijui mbele. Hivi tuna shida gani hapo? Unahisi kwamba utakuwa mzima siku zote? Ratiba itakuwa free siku zote?
Roho ya wivu inaitwa.
Roho ya wivu eh? Basi inapigwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen. Luka 12:35.
Luka 12:35, neno la Mungu nasema viuno vyenu na viwe vimefungwa na taa zenu Ziwe zinawaka.
Ziwe zinawaka.
Mpaka wangapi? Hapo hapo.
35.
Viuno vyenu vio vimefungwa hapo
Na taa zenu ziwe zinawaka. Ina maana taa yako Irene haitakiwi kuzimika.
Taa ni Taa, yani si nisemeje? Au tuseme taa ni kama vile mfano, yani kile kipawa ambacho Mungu amekupa usikizime.
Yes.
Kwa sababu ukiingiza wivu, ukiingiza roho mbaya umezima. Kwa sababu hutaweza kumsaidia huyu.
Ndo, yani unakuwa huwezi kumsaidia mtu. Huwezi kumsaidia mtu. Mungu atusaidie.
Amina.
Uaminifu wa Irene uko mara mbili. Mungu akiahidi kukubariki kwa uaminifu, yani kama alivyosema, akipungui chochote. Hebu soma Kumbukumbu 28. Unaijua, soma anzia 1 mpaka 10. Wewe soma chache. Unaijua Kumbukumbu 28. Hilo ni neno la kusikiaga unalitamka sana. Sana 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 sana.
Kwa nisome lote?
28. Sio yote, wewe pita maneno machache.
Sawa. Hapa napenda kitu pale Mungu anatusisitizia kwenye habari ya bidii. Kwa hiyo Mungu anasema hivi katika Kumbukumbu ya Torati 28 mstari wa kwanza, nitajitahidi kusoma mpaka 9.
Sawa, karibu.
Na Mungu anasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako Narudia, nasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
Mm. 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 Mm.
Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako.
Mm.
Narudia mstari wa 3.
Mm.
Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Mstari wa 4 anasema utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako.
Wow. Mm.
Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba.
Mm.
Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi ya kupayo Bwana Mungu wako.
Mm. Mm. Mm.
Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake kama alivyokuapia utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake.
Mm.
Amen.
Amina. Naomba niunganishe hiyo kumbukumbu na mimi nasoma Yeremia 1:11 hadi 17.
Ndiyo.
Maandiko yanasema, tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini?
Sawa sawa.
Nikasema, naona ufito wa mlozi. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Neno la Bwana likanijia mara ya pili kusema, waona nini? Nikasema, naona sufuria lenye maji yatokotayo na mdomo wake unauelekea toka upande wa kaskazini. Ndipo Bwana akaniambia, toka kaskazini mabaya yatatokea na kuwapata watu wote wakaao katika nchi hii. Kwa kuwa tazama, nitaziita jamaa zote za falme za kaskazini, asema Bwana, nao watakuja na kuweka kila mtu kiti chake cha enzi mbele ya mahali pa kuingilia malango ya Yerusalemu, na kuzielekea kuta za pande zote, na kuielekea miji yote ya Yuda. Nami nitatamka hukumu zangu juu yao kwa habari ya uovu wao, kwa kuwa wameniacha mimi, wakaifukizia uvumba miungu mingine, wakaziabudu kazi za mikono yao wenyewe. Haya basi, wewe jifunge viuno, ukaondoke, ukawaambie maneno yote niliyokuamuru. Usifadhaike kwa ajili yao, nisije nikakufadhaisha wewe mbele yao. Mungu akiahidi kukutendea mabaya au kukupiga na kuleta laana juu yako, hakika anayatekeleza kwa uaminifu.
Ukisoma Kumbukumbu ya Torati 28 yote utakutana na maneno mazuri ya kutia moyo, lakini anakuambia usipotembea katika njia yake au usiposikia maagizo yake, angalia hii laana jinsi ilivyoandikwa mahali hapa.
Ni vice versa.
Kwa hiyo mtazamaji, soma Kumbukumbu la Torati vizuri 28 yote.
Kwa hiyo
Kuna mahali kuna kitu kikubwa sana utajifunza, kwa sababu neno la Mungu limekaa na limesema kweli kabisa.
Amina. Muda bado tunao?
Muda umeacha.
Umetuacha. Hebu tumalizie C.
Sawa.
Tafuta Wakorinto wa kwanza 4:1-2. Mwisho, kama tunda la Roho linatufanya kuwa waaminifu kwa Mungu, na ndiyo maana kazi ambazo Mungu ameweka ndani yetu hazihitaji msimamizi. Hailini kitu ambacho Mungu amekupa, uhitaji kuwa na mtu wa kukumonita. Hebu amka lima, hebu amka fagia, hebu amka fanya. No, kwa sababu tunda la Roho hili la uaminifu liko ndani yako. Uhitaji msimamizi.
Kabisa.
Msimamizi ni wewe mwenyewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Lile tunda la Roho linatufanya tuyafanye mapenzi yake bila kusimamiwa wala kusukumwa.
Wakorinto wa kwanza
Kwa hiyo lazima tuhakikishe tumeliengage sana kwenye maisha yetu.
ndani ya moyo wako.
Wakorinto wa kwanza 4:1-2.
Na Mungu anasema mtu na tuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri wa Mungu. Hapo tena inavyohitajiwa katika mawakili, ndiyo mtu aonekane Kuwa mwaminifu.
Amina. Mtu na atuhesabu kuwa mawakili wema wa Mungu. Mtazamaji, nakupa Mathayo 25:14 hadi 30, Luka 12:35 hadi 48. Mathayo 25:14 hadi 30, Luka 12:35 hadi 48. Apite atakutana na kitu.
Sawa.
Nimalizie au nisimalizie?
Malizia, tuingie kwenye maombi, muda umetuacha.
Uaminifu kama tunda la Roho linatufanya tuwe waaminifu kwa mali za watu wengine na vitu vyao. Hebu naomba tumpe mtazamaji ya maandiko.
Sawa sawa.
Tito 2:9 hadi 12. Watumwa na wawatii bwana zao. Mwanzo 39:1 hadi 12. Na Nehemia 13:10 hadi 13. Mtazamaji apite humu, kuna vitu atakutana navyo. Irene, tunda la Roho hatuwezi kumaliza, tutamaliza wiki ijayo. Bado pana vipengele.
Amina. Mtazamaji, unajua uko pamoja na sisi, naelewa. Ama tuingie kwenye maombi mtazamaji. Tumesikia neno hapo mwanzo mpaka hapa, naamini kuna mahali unajitafuta. Tuwe waaminifu. Cha kwanza kabisa Mungu anachotaka tuwe waaminifu. Tukiwa waaminifu
tutamzalia matunda mema.
Tutamzalia matunda mema. Tuingie kwenye maombi, tutubu pia pale ambapo hatujawa waaminifu, kwa sababu sisi ni wanadamu, tunajua tunamkosea katika maeneo mengi sana, katika eneo la uzao, katika eneo la uchumi, katika eneo la ndoa. Yaani kuna mahali tumemkosea Mungu, hatujasimama vizuri katika eneo la uaminifu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti alo hai, Bwana Yesu tunakushukuru sana sana sana. Asante Yesu kwa sababu uko pamoja na sisi mahali hapa, e Bwana. Umetukumbusha sana leo swala la uaminifu. Nasi tumekuja mbele zako Bwana Yesu Kristo. Tunatubu, tunajua Yesu kuna mahali tumekukosea sana, hatujasimama vizuri, hatujawa waaminifu. Tunatubu e Bwana. Naomba rehema kwa ajili yetu, naomba rehema kwa ajili ya mtazamaji. Naomba rehema kwa kila mmoja mmoja, e Yesu Kristo. Utusamee e Bwana. Tutakase, tuoshe kwa damu yako takatifu. Tupo tayari Mungu, tufinyange kwa upya, tukawe waaminifu mbele zako. Tupo tayari Mungu wa rehema, tuishi Yesu Kristo tukikuzalia matunda kupitia tabia zetu ama matendo yetu tunaenda kufanya. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tunakataa uharibifu wowote kwa kuwa tunakujiinua mbele yetu tunaposhindwa kusimama kulitenda neno lako. Tunakataa uharibifu katika jina la Yesu. Tunakataa upinzani katika jina la Yesu. Tunakataa uzito wowote Mungu wa rehema katika safari ya kukutumikia wewe e Bwana. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tunafuta na kuharibu kila roho ya upinzani kwa huyu mtazamaji kokote ambao umemtuma anashindwa kufanya kazi yako e Yesu. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tunakataa vifungo, tunakataa uharibifu wowote ule. Lakini Mungu yamkini mwingine ni muombaji, anatamani sana kukutumikia katika eneo la kuomba, anashindwa kuomba. Na tubu kwa ajili ya kinywa chake. Na tubu e Yesu Kristo, yamkini sauti yake imeibiwa. Tunaomba nguvu yako, uwepo wako, mrudishe sauti yake Yesu ya maombi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mwingine mwalimu anatamani sana kufundisha lakini anashindwa. Yamkini kuna mahali roho ya kudharauliwa imeingia ndani yake. Kuna mahali anatamani kuinuka anashindwa kuinuka kwa sababu roho ya dharau imeingia ndani yake. Bwana Yesu, natubu, tunaomba rehema kwa ajili ya hili. Unaweza kuondoa roho ya kudharauliwa ndani yake katika jina la Yesu Kristo. Unaweza kumfanya kasimama tena kwa upya, kaheshimiwa kwa upya. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Lakini Yesu, tumeongea sana, tuna ushuhuda, kuna wengine ambao Mungu wa rehema wamepata neema kupata ajira, kusimama kuuzia watu maduka. Bwana Yesu Kristo, hawajawa waaminifu. Naomba toba kwa ajili yao. Yesu kawasemesha, kawafinyange tena kwa upya, akawa waaminifu katika kutenda hiyo kazi ama katika kusimamia hizo kazi. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Sante kwa sababu wengine ni walimu hawajawa waaminifu, kuna mali wanaangusha wanafunzi. Yesu simama, kawaambia, kawakumbusha, kawa waaminifu. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Sante Yesu Kristo kwa sababu wengine wapo ambayo Mungu hawajasimama, hawajawa waaminifu pia katika ndoa, katika uzao wao, katika familia. Yesu Kristo simama, kawakumbushe, wakasimame katika nafasi zao za kuwa waaminifu. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai tunaomba tukiamini. Hakika Yesu uko mahali hapa, tunaamini wewe ni Mungu mwenye nguvu. Unaenda kutukumbusha Yesu Kristo, utufinyange kwa upya. Roho wa Mungu sema na kila moja moja, mkumbushe kipande chake, mkumbushe e Bwana. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai tunaomba tukiamini, amen.
Amina. Mungu akubariki sana.
Amina. Barikiwa Barikiwa sana.
sana.
Karibu mwage mtazamaji.
Mimi? Asante. Tunakushukuru kuwa nasi toka tumeanza mpaka tunamaliza. Asante kwa kuwa hujatuacha. Asante kwa Anza nasi mpaka mwisho. Tukuombe usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uendelee kupata mafundisho. Na kama kuna jambo unatamani kulifahamu kwa upana, namba ziko hapo. Pia tunakukaribisha chumba cha siri. Karibu,
Au kuna kitu unataka kufanya ndani ya chumba cha siri, tunakukaribisha.
karibu, karibu.
Amen.
Tunampenda alafu.